Na ulikutana naye vipi?
That is
Natamani kujua hiyo story.
Diamond mimi nilikuwa najuana naye tangu zamani, lakini sio kufanya naye kazi. Lekadutigite mwaka 2011 mpaka 2013 kundi likafa baada ya Diamond na Alikiba kushindwa, yani kushindwa kuishi zizi moja. Ilipopasuka, lakini tulikuwa tunaenda wote kwenye tour, tunarekodi, tunakutana naye. Ndio maana unaona kuna clip moja unaona tunakula miwa, mimi niko mimi Diamond, Shalo Millionaire, lakini ilikuwa sio kufanya naye kazi.
Kazi, yeah.
Sio kwa bondi hiyo.
Sio kufanya naye kazi.
Kufanya naye kazi ilikuwaje?
Kufanya naye kazi alinipeleka ndani kwa Diamond ni Rayvanny.
Okay.
Okay.
Nilipiga ngoma na Rayvanny. Rayvanny ndo akaenda kunigongea mlango pale kwa Diamond. Palikuwa paingiliki. Nikaingia. Sasa Diamond alikuwa ananipenda tu kwa sababu tulishafanya naye kazi huko nyuma. Lakini ile trust ikaanzia pale.
Ndo akaanza kukuamini kutokea hapo.
Yes, akaanza kuniamini kutokea pale. Na mimi niliomba kazi sana Wasafi. Niliomba sana, lakini kama vile bado haamini amini, lakini baadaye akaniamini. Nadhani pia aliona kupitia kwa miradi yayo. Unajua mimi nimefanya kazi kwa miradi yayo before, kabla hata sijawa diwani.
Before, yeah.
Nimefanya kazi pale. Kwa hiyo akaona huyu talent ipo. Yeah.
Sasa leo tulitaka tuongee mambo mengi sana na wewe kwenye The Switch. Watu wengi wamekuwa wanakufahamu Baba Levo kama tu ni chawa na nini, lakini lately hapo umekuwa una share baadhi ya mafanikio yako ambayo umeweza kuyapata na kuna mjengo of course unakuja.
Yeah. Yeah. Yeah.
So before sijaja kwenye mjengo, first of all mimi nataka kwanza uniambie kuhusiana na the way ambavyo wewe unaangalia maisha yako. Unahisi mziki umekusaidia kwa kiasi gani au chawa umekusaidia kwa kiasi gani? Nini ambacho kimebadilisha maisha yako?
Kiuhalisia upande wa muziki haujanisaidia sana. Mimi nimeanza kuona na mafanikio baada ya kusogea karibu na Diamond Platnumz. Baada ya kusogea karibu na Diamond, watu wengi walivyoona Diamond ananiamini na watu wakaanza kuniamini.
Yeah.
Wapo watu huko nyuma walikuwa wananisaidia, akina John Busungu, akina nani, lakini ilivyofika nimekaa karibu na Diamond, watu wengi wakaanza kuniamini na nikaanza kupata endorsement.
Deals.
In deals ndizo ambazo zimeweza kunisaidia kwa kiasi kikubwa sana. Umeona bana, na mpaka sasa hivi tunavyoongea mimi na wewe, nimeshafanya kazi na makampuni ni nadhani yanafika hata 100.
Ndio. Na taasisi nyingi sana.
Yes, ni tofauti tofauti, wengine miezi 5, wengine 3, wengine miwili, wengine mmoja, same tofauti tofauti. Na Mungu akisaidia next week naweza nikasaini sasa, ambayo ndio itakuwa deal yangu kubwa kuliko deal yoyote ambayo nimewahi kuisign. Na sign na benki moja kubwa Tanzania.
Okay.
Yeah.
Dili kubwa kabisa kuipata ni shilingi ngapi? Ambao unaona like hii, yani like I really made it.
Ya kusign milioni 120 kwa mwaka, ambayo ilikuwa ni milioni 10 kwa mwezi.
Hiyo hapo. Kwa mwaka hiyo. Ah, okay. Hiyo ndo dili kubwa kabisa.
Yes. Hiyo ndo deal ambayo nilisaini kubwa. Lakini sasa
Na ilikaa kwa miaka mingapi?
tulivyomaliza mwaka ilikuwa ni kampuni ya betting. Kwa hiyo sasa Diamond alipofungua Wasafi Bet, ikana nipa mtihani sana kufanya kazi na ile kampuni ambayo inakinzana na kampuni ya Diamond. Kwa hiyo ikanilazimu nikubali kupunguza mshahara kwa sababu Wasafi Bet walikuwa hawataki kunilipa hiyo 10M, nikapunguza mshahara ili niweze kufanya kazi Wasafi Bet.
Okay.
Kwa hiyo
Kipi
Kwa hiyo uliacha dili yako ya milioni 10 na ukawa unalipwa less, lakini kwa sababu ya hiyo heshima, labda respect kwa ajili ya kufanya kazi,
nilipunguza, yes, nikapunguza nikaja kusaini, yes, kwa ajili ya kufanya kazi na Diamond. Yaani nilipunguza karibia asilimia 60 ya
ya mshahara upi wa
ukawa ni kama milioni
mshahara wa beti nyingine ili nije, kwa sababu nilikuwa najisikia vibaya sana Diamond akiona ninavyotangaza ile na nini, kama kuna jicho ananiangalia, nikasema ah.
beti hiyo nyingine? Ehe. Baba Levo, mimi kuna swali nimekuwa natamani kukuuliza kwa muda mrefu sana. Nakumbuka nimewahi kuzungumza hapa kwenye The Switch nikasema kwamba love ambayo Baba Levo anayo kwa Diamond. Unajua kuna ile love ya kwamba mimi ni shabiki, alafu kuna ile, yani kuna love fulani ambayo unao, yani ni ile deep, kwa sababu
nafanya so genuine, yani
Yeah.
nasema hivyo kwa sababu nimekushuhudia kwenye shows hizi za mikoani, hizi festival, akiwa amesimama Diamond kwenye stage.
Yeah.
Out of nowhere, yani hata kama sio kama uko na watu na nini, yani ile vibe ambayo unakuwa nao, yani una feel kile anachokifanya Diamond, unaona kabisa anatoka moyoni.
Yeah.
Nakumbuka tulishawahi kuwa Pangani kama sikosei, tuko kwenye tour bus na Mama Khadija Kopa, Diamond alikuwa na perform, wewe uko pale karibu na mlango.
Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Ile feeling mpaka Mama Khadija akasema hivi, unajua huyu yani ile ni yani anaifeel kutoka moyoni. Yani sio kwamba huyu ni bosi wangu, ila ni mtu ambaye namshabikia.
Yeah, ni kweli. Yeah.
Hiyo ilitokana na kitu gani? Natamani kujua.
the genuine love.
Yes, kwanza Lifestyle yangu nilopita, maisha nilopita.
Yes. Mm. Mm.
Mimi nilikuhadisia kama mimi nishaikuwa nalala kwenye daladala. Yaani ninachokifanya napanda daladala Mwenge, naenda Mbagala.
Mm. Mm.
Linapoenda kupaki.
So napoenda kupaki, yani si wakati huo nauli ilikuwa 300. Kwa napanda ile ili nipate uwezo wa kuweka hata shingo kulala, kwa sababu Mwenge Mbagala kuna umbali mrefu. Kwa nalala, ikifika Mbagala napanda tena daladala nyingine kutoka Mbagala narudi Mwenge.
Ndio.
Kwa nalala kwa 600.
Ulale usingizi.
Kwa kutumia 600 nakuwa tayari naweza kupumzika mpaka.
Yeah.
Yaani kwamba haukuwa na sehemu ya
Hakuna sehemu ya kulala Dar es Salaam, kila kitu ni chepesi.
Mm.
Kula unaweza kukuta unakula kachips nikadokoa, unakula kachips nikadokoa. Pa kulala wewe huwezi kuniruhusu nikaja kulala kwako.
Ndio.
Yeah.
Kwa kulala Dar es Salaam ndo kazi kubwa, na ndio maana umeona this time tunaamua kuweka sehemu zetu za kuweza kupumzika ili watoto wasije kuja kusumbuka katika njia ambayo
Mm. Mm.
Kuishi maisha ambayo umepita.
Yeah.
ilifikia hatua ilianzishwa trip ya kutoka Ubungo Kibaha, tukashangilia.
Mm. Mm.
Niko na mwanangu mmoja, kwa sababu unajua ukilala kutoka Ubungo mpaka Kibaha kwa buku, ina maana unalala, ukifika mpaka Kibaha unapanda tena gari nyingine, tena unapanda gari si ziko kwenye foleni, unapanda gari kama ya tatu kwenye foleni, kuna watu wanasubiria ili ulale.
Mm. Mm.
Ukianza safari ikirudi mjini saa tatu, saa tatu nikija Tambo kwako kusalimia, umeshaamka, tunapiga story na kila kitu, nitakunywa chai, nikikaa kwenye kochi lako pale namalizia ka usingizi kangu kalikuwa kamebaki.
Kunywa chai, maisha yanaenda, kunywa chai. Haina tatizo. Hamna tatizo.
So Diamond, kama Diamond amefanya, ametransform kutoka katika mazingira hayo,
Ndio maisha yalikuwa haya. Maisha hayo.
Mm.
akaja kunileta this time na okota, napata riski, napata hela.
Mm. Mm.
Kwa mfano mimi najenga nyumba, Diamond hajanipa eti chukua milioni 50 hizi hapa, au milioni 10 au milioni 2, nenda kanunue hata simenti.
Mm. Mm.
Lakini hizo simenti zote mimi naona ni yeye.
Mm.
Kwa sababu hii moja, hao watu wote walionisupport wameniamini baada ya yeye kulianzisha hilo, kuniamini na kunipa nafasi.
Mm. Okay.